Siku moja baada ya kutembelea bandari kuu ya Zanzibar na kuelezea kutoridhika na utendaji wake, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ameonyoshea kidole watendaji wa bandari na wakala wa ujenzi wa serikali ambao wameshindwa kusimamia ujenzi wa ghala kuu la kuhifadhi makontena, huku pia akiteua mkurugenzi mkuu mpya wa shirika la bandari. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti zaidi.
Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza hali hiyo kusikitishwa na ujenzi huo ambao ulipaswa kufanyika makabidhiano muda mrefu uliopita, huku akilalamika na tabia ya muhali iliyopo serikalini.
Kwa haihitaji nijemie, ilikuwa nyinyi muimalize hii kazi, lakini ndio huu utendaji wa mazoea. Unapokuwa kila kitu cha kumalizika leo cha kuanza kesho kinachukua miezi mitatu, mjue tu nyinyi watu wa KMKM na nyinyi bandari, nakwambieni kabisa, kipindi hichi cha miezi mitatu ambacho nyinyi mmechelewesha kazi hapa, kule makontena yamejaa, fedha za serikali zimepotea nyingi kule, kwa sababu hawawezi kushusha. Ufanisi wa bandari unashuka kwa sababu ya uzembe wenu. Hili si tulivumilia. Kwa hivyo kesho kazi ianze hapa.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akiwa na wahusika hao wa ujenzi wa ghala ambao ni wakala wa serikali kutoka vikosi vya SMZ alihoji utendaji wao.
Kampuni ya serikali. Nyinyi ni KMKM.
Ndio mheshimiwa.
Sasa tunatoaje kazi kwa askari alafu mnachelewesha miezi mitatu? Hamuoni kasoro hii? Huu ni uzembe, na mimi sitegemei uzembe kutoka kwa askari.
Baada ya kulikagua ghala hilo na kufanya mazungumzo na watendaji hao ambayo ghala hiyo inatarajiwa kuondosha kero ya makontena yaliyozagaa bandarini, aliagiza na kutoa amri ya utekelezaji.
Wako wapi watu wale wa TRA na nani? Ndio watakaotumia hapa. Lini mnaweza mkaanza?
Wakishakabidhiwa bandari, wakishakuwa tayari, sisi nasi tutaanza leo.
Bandari wanakabidhiwa leo. Kuanzia kesho kazi ifanyike. Kule kuna makontena yanayohitaji kuja hapa. Basi TRA washakuwepo hapa, anasema kuanzia leo hawa mabwana kukabidhini leo, nyinyi mwanze kazi ya kuleta huku, tuondoe makontena kule.
Ni masaa 24 tu baada ya kutembelea bandari kuu ya Zanzibar jana, Dr. Hussein ameamua kufanya uteuzi wa mkurugenzi mpya wa shirika la bandari la Zanzibar ambaye ni Nahat Mohamed Mahfudh, ambaye kabla ya uteuzi huo alikuwa ni mfanyakazi wa taasisi mbalimbali zisizo za serikali.